Huu ni mtambo wa kuongea, ni mtambo wa kuzungumza, ni si mwingine huyu ni Ahmed Abdalla, afisa habari na mawasiliano na meneja wa habari kwa upande wa Simba Sports Club hapa akiwa na Simba TV wanafanya mazungumzo, na ni kitu gani hasa ambacho anakizungumza? Ni kujuze tu kwamba mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo, ni ya kwamba of course ni mazungumzo kuelekea maandalizi ya kikosi hicho msimu ujao, ni of course matarajio na mategemeo makubwa, na hapana shaka ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni katika hali ya kuhakikisha wanaitengeneza Simba ambayo yenye muonekano na yenye heshima ya kitofauti. Simba ni timu ambayo of course ilionyesha heshima yake katika misimu kadhaa nyuma, lakini imepoteza legacy yake kutokana pia na sababu nyingi ambazo binafsi ameshindwa kuzielezea hapa, lakini kwa watu ambao wanafahamu football, moja kati ya sababu ambayo imepelekea Simba Sports Club kupoteza legacy yake basi ni tunazungumzia juu ya uongozi mbovu, uongozi ambao si nzuri kwa namna moja ama nyingine ndani ya kikosi hicho. Disorganized leadership ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea poor leadership ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea Simba Sports Club kupotea katika ramani. Tunazungumzia uwepo wa Murtaza Mangungu kwa upande wa wanachama, tunamzungumzia Mohamed Dewji kwa upande wa mwekezaji. Pale haikuwa nzuri kwa namna moja ama nyingine, lakini this time around tunamuona Ahmed Ally na imani ya kwamba kutokana na of course partnership iliyowepo ama link iliyotengenezwa baina ya mwenyekiti wa klabu lakini pia na mwekezaji, kila kitu kinakwenda vizuri na so far so good. Ni katika nyakati pia za kuhakikisha wanapewa nafasi na washabiki waitengeneze imani, waitengeneze subira kwa wachezaji wao ambao wamewasajili, kwa maana ya mchakato wa timu kufanya vizuri unahitaji pia muda na of course uvumilivu, mateso na vitu vingi vingine vingi ambavyo vinatakavyo included ndani yake, lakini this time around amewataka tu mashabiki wa Simba kuwa katika hali tulivu kuhakikisha wanasupport timu yao katika nyakati hizi ambazo so far so good Simba inajiandaa katika kuhakikisha wanarudisha heshima yao.